Kwa hiyo niseme hapa milioni mia ngapi? 600. Hapa haziongezewi, Mheshimiwa DC, nisikilize vizuri. Milioni 600 zilizoongezeka hapa kwa maelezo kwamba ziongezewe ili hospitali itoke kwenye asilimia 78, si ndio? Ipande juu baada ya bilioni 1.5 kuwa imetolewa, imetumika, imeisha, tukafikia asilimia 78 kwa bilioni 1.5 kwa maelezo kwamba sijui msingi ulizidi wapi. Nataka maelezo. Nimesikia mkuu wa mkoa ameshakuja, ameita timu yake hapa, sijui internal auditor yuko wapi.
Yupo.
Nieleze wewe mmegundua nini? Mi bado sijaelewa
Ya, kwenye upande wa financial ilikuwa ni kwa maana kwamba kuna kiasi cha shilingi milioni 98 ambazo zilihamishwa kutoka kwenye akaunti hii kwenda kwenye akaunti ya deposit, ambazo hizo hela sasa ni kwamba hazikufanya kazi ya ujenzi huu,
maana yake nini. Zilienda kufanya nini huko, kutoka kwenye akaunti gani kwenda akaunti gani?
yaani huko hatukupata hata matumizi yake.
Mkurugenzi, hili unalifahamu?
Kwanza nalisikia.
DT yuko wapi? Sema vizuri. Mnaona DT yuko wapi hapa? Nani wa ofisi ya DT?
Hakuna kitu kama hicho.
Mkurugenzi anasema hakuna kitu kama hicho. Wewe unalisemeaje internal audit wa mkoa?
Yeah, kama nasema hamna kitu kama hicho, wakati tulikuwa na timu zake na timu yake, hata wakati tunafanya exit meeting walikuwepo, na hii taarifa pia ameipata.
Mkurugenzi hawaja kuinform. Siku mbili kawaite. Taarifa hii mlioifanya audit, mkurugenzi anayo?
Ndio lasi alisubmit kwa
Niliyoletewa mimi haijasema hivyo, isipokuwa walikuwa wamesema ile variation ya milioni 600 tutoe justification, wakatuletea kama hoja kwamba mnafikiri maeneo gani ambayo yamesababisha price kama ulivyokuwa una demand wewe.
Mmeona?
Kwa hiyo sisi tulichofanya tuka identify, tukachukua na document tukawapelekea. Sasa sijui kama hizo document baada ya kuwapelekea atuambie mkaguzi wa ndani wakabaini kuna hela tumepeleka deposit, ila sisi hatukuipeleka hela deposit.
Sasa nimeshaona hapa pana shida ya communication. Your original report kama hizi tunapozideliver, unatakiwa uzideliver kwa normal channel ziende kwenye masijala kumfikia mkurugenzi, nyingine mpe mkurugenzi mwenyewe kwa dispatch mkononi kwako. Kuna shida hapo?
Hakuna shida.
Hapa katikati hapa.
mkuu, kwa maana ya
Milioni 800.
Ndio.
ripoti baada ya tulivyokamilisha ripoti tulikaa na timu yake.
Ndio. Sogea.
Yeah, tulikaa na timu yake ambayo mmoja huyu hapa procurement, kulikuwa na mweka hazina, kulikuwa na afisa elimu sekondari, kulikuwa na watu
Ni mwingine ni nani? Ndio. Procure wewe, kwa nini hichi kilichoko kwenye finding hii ya milioni 98 wewe ulikuwepo kwenye timu? Unakumbuka?
Hiyo milioni 98.
Wewe ulikuwepo kwenye timu? Wote hawakumbuki.
alikuwa hata
Nani?
Ndio.
DMO ulikuwepo kwenye timu?
DMO pia alikuwepo.
Naam.
Wewe hujasikia kitu kama hicho?
Hapana.
Ulisikiaje kuhusu hela kutoka kwenye akaunti moja kwenda kwenye deposit?
Yaani kilichokuwa ninavyofahamu mimi mheshimiwa, kwa kesi hii ya nani ya anayozungumzia auditor ni kwamba fedha kutoka kwenda haikutoka kwenda deposit, ni kwamba fedha iliazimwa. Ndio ninachokumbuka mimi, fedha iliazimwa na ilirudishwa.
Sasa mbona mnazungusha maneno? Imerudi, ilirudishwa, imetumika huko,
Ndio. Ilitumika hospitali, ndio.
imetoka, ikaazimwa, ikarudishwa, imetumika ndani ya hii matumizi.
Ndio ilitumika
Na matumizi yote nani katibu mkuu yapo, hizo document za matumizi yote ya bilioni 1.8 wenyewe wa
na matumizi yapo.
Sasa nasema hivi, tayari hapa nishaona kuna mgogoro wa ripoti na nyinyi mlikuwepo na hii iliandikwa.
verify.
Naagiza sasa mkoa, si kilomita 90 kutoka pale, rudi na ripoti yako. Sonda wapi? Nafikiri request za watu waliozidi milioni 400 tumezisitisha zote, ikiwepo hii.
Milioni 400 kwenda juu.
Ilishafika hii TAMISEMI ripoti yao ya kuomba hela,
Wote
walishajibiwa, walishaleta orodha hii, ikabaki kwenye pending for audit, si ndio?
walishaleta orodha. Ndio.
Nataka repeated audit Sonda, sawa? Mkoa umefanya vizuri kufanya ripoti yake. Ripoti hii tunataka tuipate TAMISEMI. TAMISEMI waje waupitie mkoa, murudi huku nipate mimi taarifa kupitia katibu mkuu TAMISEMI, ndio mnayemwandikia.
Sawa mkuu, lakini nitoe clarification kidogo kwa maana ya hii ripoti baada ya kuifanya tulivyoisubmit kwa accounting officer ambaye ni katibu tawala mkoa.
Ingia. Ndio.
Katibu tawala mkoa Alisema kwa maana kwamba sasa kwa sababu hayo kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, inatakiwa iandikiwe barua ambayo nitaisaini mimi mwenyewe kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na nakala iende kwa katibu mkuu TAMISEMI, ambayo barua yenyewe ilikuwa ni hii hapa.
Ndio. Halmashauri. Hiyo.
Ndio. Alafu baada ya hii taarifa kufika huku, afisa manunuzi pia alinipigia simu akitaka baadhi ya clarification na nilimueleza. Sasa nashangaa mkurugenzi kuniambia kwamba hii ripoti haijapokelewa ofisini kwake.
Ni dalili ya shida, ndio tunachosema hivi. Hii ni dalili tu ya shida. Hapa DC umeona pana shida, tuwape muda hawa, si ndio eh? Waende wakajadili shida zao huko, si ndio eh? Chini ya usimamizi wa TAMISEMI, maana mkoa imeshakuja ripoti hiyo ndio imefanywa kazi, inaonekana pana shida. Sasa tunaleta kutoka makao makuu. Chukua hii ripoti, wakati wao watakuwa washajadili shida zao, watatuambia wameishia wapi. Message ni kwamba sio kwa Songwe tu, watu wakasema sasa Songwe wamechemsha sijui nini. Maeneo yote nchini Tanzania ambayo yame exceed BOQ halali iliyotengenezwa na wataalamu, hatutatoa pesa tu kwa sababu tu wameomba hela. Itafuatana na severe very serious audit ya kujustify kila ongezeko la pesa lilikuwa lina sababu gani ya kuongezeka na kulikuwa na fursa gani za kudhibiti hilo ongezeko. Jamani, nchi haina hela, lakini Mheshimiwa Rais kajitahidi kujibana kwenye maeneo mengi, ametoa hizi hela kwa ajili ya sekta ya afya. Tunachotakiwa tu sisi ni kuonyesha uaminifu wetu katika kuzitumia katika kila hatua ya decision iliyotokea.